أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu katika iman, tunakutana katika mlango wa nne miongoni mwa milango ya madahi yetu ya funga. Na mlango huu tutaanza katika arkanu saumi, nguzo za saumu. Ndugu zangu katika iman, lisaumi ruknani asasiyani, nguzo za saumu ni mbili ambazo ni muhimu na ndizo zilizokuwa kubwa. Nguzo ya kwanza kabisa ni ania, ni kuweka nia, na nguzo ya pili al-imsaku, kujizuia. Sasa tukiangalia nguzo ya kwanza ambayo ni nia, saumu bila ya nia haiwezi kwenda. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina. Hiyo ndiyo kauli yenye nguvu na yenye kutegemewa kabisa kwamba hapana saumu bila ya kuweka nia. Lakini pia ipo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hana saumu ma lam yubayyiti siyama min al-laili, yule ambaye hakuweka nia tangu usiku saumu yake itakuwa hana. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-i'malu binniyati, matendo ni kwa mujibu wa nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu atalipwa matendo yake kwa sababu ya nia ile ambayo aliyoiweka. Sasa nia inakuwa bilqalbi, kwa moyo, la bil alfadhi, sio kwa kutamka. Wala in, hata kama ikiwatokea mtu ametamka, lakini si khata, si kosa, madamu anajua ya kwamba nia ni moyoni, na kule kutamka kunakuwa ni taukidun wa mustahabun inda baadhi ulama, ni jambo lenye kutilia msisitizo tu na ni lenye kupendelewa kwa baadhi ya maulama. Na hapana tatizo kama mtu atatia nia ya shahrun kamil, mwezi mzima, kama anavyofanya baadhi ya watu mwanzoni mwa mwezi kabisa wanatia mwezi ya kufunga Ramadhani yote. Na hapana tatizo ikiwa mtu atastahdhir nia kila siku kila siku, kwa atibari ya kwamba kila siku ni faridha peke yake. Na kuna baadhi ya tanbihati ambazo zinataalaki na ulazima huu wa nia, ai baadhi ya ukumbusho. Tanbihi ya kwanza, ukumbusho wa kwanza ni kwamba nia daima yakunu kabla al-imsaki, inatakiwa iwe kabla ya kuanza kufunga, ai kabla dukhuli alfajiri sadiqi, kabla ya kuingia kwa alfajiri ile ya kweli ambayo tumeitaja katika mambo ya sala, nayo ni alfajiri iliyokaa kwa upana, kwa sababu alfajiri ukiamka ukitoka usiku, basi kuna kutoka alfajiri inatoka kwa kusimama, weupe unakuwa upande wa mashariki, au inatoka kwa kulala. Ya kwanza inatoka kwa kusimama, hiyo sio, halafu nyingine inatoka kwa upana, hiyo ndio. Kwa inapokuwa imetoka ile tayari alfajiri imeingia, na hapo ndiyo inaanza saumu mubasharatan. Kama ambavyo tanbihi ya pili kwamba hii nia la budda min istihdariha fil ibadati ghairi ma'qulati almaana, katika ibada ambazo hatuwezi kufikia malengo yake kwa namna vile ilivyotajwa na sharia, yani mathalan saumu, sala, udhu na mfano wa haya. Tofauti na mtu kusafisha najisi au kukosha nguo. Kusafisha najisi, unaona kwamba najisi ipo katika nguo au ipo katika mwili, unachotakikana wewe ni kufanyeje? Unachotakikana wewe ni kusafisha mpaka iondoke. Hii haihitaji nia. Lakini ibada ya sala, ibada ya funga, ibada ya zaka, ibada ya haji, ibada ya na mambo mengine mengi, yote haya yanahitajia, yanalazimika kwamba kuwe kuna kutokana na nia.
Na kwa ajili hii basi nia inatosha kuwa tangu wakati wa usiku. Tanbihi ya tatu katika nia kwamba nia anayoiweka mwanadamu katika funga inatakikana iwe jazima, isiwe ina shaka kwamba kuna wengine labda anaweka nia, nikiamka labda nikisafiri nitakuwa sifungi, halafu nikiwa nia haitakiwi kuwa hivyo. Au wengine mwezi 29 kwenda 30 anasema mimi bana nafunga, ikiwa Ramadhani nimeshaipata, ikiwa sio suna ya Shabani, hiyo pia haiwezekani. Nia inatakiwa iwe jazima, ambayo imekatwa moja kwa moja kwamba hii inafunga kwa ajili ya Ramadhani. Na kwa sababu funga ni ibada ghairi maakulatil maana. Tanbihi ya nne, kwa sababu ni ibada ambayo inataka nia daima, kwa sababu hatufikii uhakika wake vile alivyotaka Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa nia. Basi hapana budi kila siku iwekewe nia mustakila peke yake. Kwa maana haijuzu mtu akasema ya kwamba mimi nafunga saumu mbili kwa mara moja. Mathalan akasema mimi nanuia kesho kufunga, hapa hapa nitakuwa ninalipa Ramadhani na hii hii itakuwa ni 6 Shawwali. Asema ninapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Hapana, katika saumu hakuna kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Katika saumu jiwe moja ndege mmoja, ya ufunge Ramadhani ya ufunge 6 min Shawwali. Kwa hiyo kama mtu mwingine labda alikuwa anadaiwa Ramadhani mwaka jana ameacha, hawezi kufika Ramadhani akasema hii Ramadhani nafunga kwa Ramadhani hii na hii hii nafunga kwa kulipa ile iliyopita nyuma. Hii pia itakuwa haiwezekani, itakuwa haipo. Na inatosha mtu kufuata maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tanbihi ya tano ni kwamba tumeitoa mwanzo kabisa, ni kwamba nia pahala pake ni moyoni. Nia pahala pake ni moyoni. Nia pahala pake ni moyoni. Kwa hivyo inachotakikana ni kwamba mtu ajue hilo, liannama niyatu bilfuadi la bitalaffudhati watidadi. Nia ni moyoni, sio kwa kutamka na kusema. Na Mtume na Alimamu Salimi rahimahullah katika moja ya beti zake anasema, wahiya bilqalbi la wa billisani fi qawli ba'dhi nnasi min Umani. Nia inakuwa ni kwa moyo na kwa ulimi katika kauli ya baadhi ya watu katika wanachuoni wa nchi ya Oman. Wa ahlu nazwa indahum bilqalbi wa huwa alladhi mala ilayhi qalbi. Ama watu wa Nazwa, mji wa kielimu katika nchi ya Omani, wao wamemili kwamba nia ni moyoni. Na Imam Salimi japo hatoki katika mji huo, anasema na huko ndiko moyo wangu mimi ulikoelemea. Kwa hivyo hapana tatizo mtu kuweka nia moyoni, lakini pia ni muhimu kujua ya kwamba hata kama mtu atatamka pia sikosa mtu katika utamkaji wake akasema ile nia, maadamu haitakidi wala haamini kwamba ile ni sunna mina sunani au ni muhimu. Lianna baadhi alulama, kwa sababu baadhi ya maulama wamestahabu dhalika. Na jambo la nia kama wanavyosema maulama ni jepesi kama mnavyoona, halina mambo mengi. Ni mtu kuamini tu moyoni na kuitakidi tu moyoni na kuweka nia kwamba mimi kesho nitafunga, na basi atakuwa tayari nia yake imeshakuwa sawa. Sio lazima ile watu kukutanika misikitini wakakusomesheni, au kama mtu ikawa hajui akaenda masafati kwenda kumtafuta mtu wa kumnuiza na mfano wa haya. Kwa hii ni nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo za saumu, nayo ni nguzo ya nia. Ama nguzo ya pili ni al-imsaku, kujizuia, sawa, na kujizuia na kila chenye kufunguza, kujizuia na kila chenye kufunguza. Allah subhana jalla jalalu amebainisha katika Qur'ani, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, ila qawlihi ta'ala wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layli. Na katika aya hii imetajwa bila shaka nyakati za kuanza kufunga. Kwa hivyo mwanzo wa kuanza kufunga kama tulivyotaja ni alfajru as-sadiq, pale inapokuwa imetokeza alfajiri ya kweli, hapo inakuwa imeharamishwa al-aklu washurbu waljimau wa ghairu dhalika, inakuwa imeharamishwa kula, kunywa na maingiliano. Ama baada ya kuwa hapo, baada ya dhalika inaendelea ule wakati mpaka baada ya wakati, mpaka al-laili, wakati wa usiku. Katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aqbala al-lailu min huna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-saimu. Likizama jua na likatoka likazama jua, una usiku kaingia kutokea hapa, basi atahesabikwa kwamba huyo mtu ameshafungua, sawaan akala au lam yaakul, sawa sawa ikiwa atakuwa amekula au ikawa hakula. Kwa hivyo hapana haja ya mtu akasema kwamba baada ya kuwa jua limeshazama yeye akasema kwamba mimi sili, kwa hivyo mimi naendelea kufunga, mimi ndio nitazidi kupata ujira. Hapana, ale tayari somo yake imeshamalizika.
طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا.
Barakallahu fikum.